Nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, na sasa nimefurahi.
Nimekombolewa, na Yesu na sasa nimefurahi.
Mchungaji, waelewa nini maana ya kukombolewa?
Naam. Kukombolewa ni ile hali ya kutolewa katika hali ya utumwa na kuweka hali ya usalama zaidi.
Amina. Tunapotazama katika Biblia, Mungu alimtuma mwana wake wa pekee akatufia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako, ili tuweze kufanya nini?
Ndiyo. Hakika kabisa. Kukombolewa.
Kukombolewa.
Naam, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha UMUKA TV, fatana nasi katika mfululizo wa masomo haya Nimekombolewa, yenye ujumbe mzito wa kumuonesha mwanadamu kwa kiasi gani umekuwa katika dhambi na wingi wa kushindwa. Lakini sasa habari njema ni hii, katika mfululizo wa masomo huu tutakuwa na masomo mbalimbali, masomo ya afya, lakini pia mafundisho ya Biblia ambayo yataambatana na ujumbe na shuhuda nyingi kutoka kwa watumishi mbalimbali, watumishi wa Bwana.
Ya kifamilia,
Mimi mtangazaji wako naitwa Zabron Ruben, lakini nimeambatana na rafiki yangu
Nyaboke Nevian.
Karibuni.
Karibuni.
Kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka, kunionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kizuri, tumekuwa na mwendelezo wa masomo ambayo yanajulikana kwa jina la Nimekombolewa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikisumbua watu ni pamoja na ukombozi, lakini sambamba na hilo ni kwamba Yesu Kristo yeye mwenyewe kupitia uwezo wa Mungu aliokuwa nao baada ya kuumba ulimwengu huu akaona kuna haja ya kukombolewa watoto wangu mara baada ya kuona wamesetwa katika mikono ya Ibilisi. Na kwa sababu hiyo basi Kristo akajitokeza akaja kama mkombozi. Na leo tena katika mwendelezo wa masomo haya ni somo ambalo linakuja na nakuijia vizuri kabisa wakati huu likizungumza kichwa cha habari kisema ya kwamba kwa nini uhangaike na Yesu yupo. Mpenzi mtazamaji, kabla tujaendelea tuombe. Baba mtakatifu na Mungu uketie mahali pa juu mbinguni, ni wakati mwingine ambapo tunaenda kujifunza Biblia, neno lako takatifu. Kupitia neno lako takatifu umeahidi kutoa majibu mazuri ambayo yataenda kufanya sisi wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki tukapate kukuelewa na kukutambua kupitia ukombozi wako pale msalabani, tukapate kufahamu ya kwamba ni wewe Mungu unayepaswa kuabudiwa, ni wewe Mungu unayepaswa kuheshimiwa, maana umedhihirisha ukombozi wetu kupitia mwanawe pekee Yesu Kristo. Tunaomba haya katika jina la Yesu, amen. Katika kipindi hichi napenda nikuhakikishie ya kwamba neno la Mungu kamwe halijatuacha, limeendelea kuzungumza kwa bidii na limeendelea kuainisha na kuonyesha ya kwamba ukombozi ni neno ambalo Mungu mwenyewe ameliweka na kuonyesha dhahiri ya kwamba ukombozi unatusaidia, maana unatuunganisha sisi na mbingu, maana tulikuwa tumetengana, tulikuwa tumetanga mbali sana, tulikuwa tumekuwa na nafasi kubwa sana, lakini kupitia uwezo wa Yesu Kristo, kupitia uwezo wa Yesu Kristo pale msalabani, nataka nikwambie mtazamaji na msikilizaji ya kwamba neno la Mungu limekwenda kutuunganisha. Na hivyo katika mchana huu wa leo, katika kipindi hiki nitaenda kuletea neno la Mungu ambalo linazungumza ili kuonyesha ya kwamba ukombozi ni nini. Lakini kabla ya hapo na kabla tujasoma neno la Mungu, sikiliza kisa hichi. Nataka nikwambie kwa nini uhangaike na Yesu yupo. Ndugu mmoja, mzee mmoja katika maeneo ya wilaya ile ya Rorya alipata taabu pale alipofiwa na mke wake. Baada ya kuwa amefiwa na mke wake, mazishi yalipokuwa amefanyika, walipokuwa ndugu wamemaliza kuzika yule mama, baadaye mzee mmoja akamkumbusha akamwambia, ndugu, unajua mke wako amezikwa, lakini akiwa na bangili ya chuma katika mkono wake, ni dhahiri ya kwamba utaangamia wewe na familia yake. Na kumbuka ilikuwa ni siku ya tatu kaburini. Yule mzee alilazimika kwenda kufukua lile kaburi. Na kwa sababu gani alifukua lile kaburi? Ni kwa sababu ya mzigo uliokuwa ndani ya moyo wake ambao alikuwa hajatambua ni nini dhamana ya ukombozi. Alikuwa hajatambua ni kwa nini ambavyo Yesu amesema ya kwamba atapumzisha kila kitu. Nataka nikwambie yule mama alikuwa ameanza kutoa harufu, alikuwa ameanza kunuka, maana kumbuka alikwisha kufa siku tatu. Lakini yule mzee kwa sababu alikuwa na mzigo moyoni, aliamuru kaburi kafukuliwa na akamtorea yule mama ile bangili na hatimaye akafukia upya. Nataka nikwambie huu ulikuwa ni mzigo mzito sana.
Wapo watu wengi ndugu yangu wanahangaika wakitafuta habari ya kuzaa watoto, habari ya uzao umekuwa ni mzigo mkubwa. Hata wengine wanadiriki kwenda hata kwa waganga wa kienyeji wakitamani kupata habari ya mtoto au habari ya uzao au kuondoa jina lito mgumba. Nataka nikwambie, wapo wengine, mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki, wapo wengine hata wanaenda kutoa ndagu ili hatimaye wakapate nafasi fulani ya kuweza kupata mali, ya kuweza kuwa matajiri katika ulimwengu huu. Hiyo yote imekuwa ni mizigo, lakini ukombozi unadhihirisha katika kipindi hiki na kuonyesha ya kwamba Yesu Kristo alipokufa pale msalabani alimaliza yote, alimaliza yote juu ya yote. Na kwa sababu hiyo basi neno lake linazungumza. Naomba niukaribishe tusome katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo sura ya 11 na fungu la 28. Maandiko yanasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Fungu la 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nataka nikwambie neno la Mungu, Yesu anakuita mchana huu wa leo katika kipindi hiki. Nataka nikwambie ya kwamba Yesu amekwishaona mzigo wako, amekwishaona namna ambavyo umehangaika, amekwisha kuona namna ambavyo masumbufu yamekuwa nawe siku nyingi. Nataka nikwambie na nikuhakikishie ya kwamba kupitia kipindi hiki na somo hili la ukombozi, Yesu anakwenda kukukomboa mchana wa leo. Yesu anakwenda kukuonyesha nafasi fulani ambayo hukuitarajia wala hukuwa nayo, lakini sasa anaenda kukuonyesha ili ya kwamba upate nafasi ya kuweza kukombolewa. Pengine umekuwa na mawazo ambayo si ya ukombozi, pengine umekuwa ukitanga mbali sana, haujui nini maana ya ukombozi. Nataka nikwambie Yesu ametuita, Yesu anakuita na anakuonyesha na kukuita ya kwamba njoo kwangu. Yesu anasema njoo kwangu. Wewe jambo linalokubakia mpenzi mtazamaji na msikilizaji ni kujitoa. Ukishajitoa ukamwelekea Yesu, Yesu anasema atakupumzisha. Kwa nini atakupumzisha? Anadai ya kwamba nira yake ni nyepesi na mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni laini, yani haina ugumu aina yote. Mpenzi msikilizaji, wewe jambo ni kuchukua hatua na kwenda kukaribia karibu na msalaba wa Kristo ulivyo, ili hatimaye uweze kupata ukombozi. Nataka nikwambie usipitwe na masomo haya ambayo yamekuwa yakikukaribisha sana kukuangalia namna ambavyo unaweza kupata ukombozi wako. Kumbuka kuna kesho yako pale ambayo Mungu ameenda kuiandaa. Kuna kesho yako ambayo Mungu ameenda kuiandaa kwa ajili yako. Kumbuka katika Injili ya Yohana sura ile ya 14 amesema anaenda kuandaa makao. Anaenda kuandaa makao kwa ajili ya nani? Ni hao ambao wamekubali kukombolewa. Ni hao ambao wamekubali kukombolewa na Kristo. Hao ndio Yesu amekwenda kuandalia makao. Na kama ndivyo basi, mchana huu wa leo Biblia imezungumza wazi. Neno la Mungu halifichi. Biblia imezungumza wazi na kuonyesha kwamba anaita, anasema njoni kwangu nyinyi nyote. Hakubagua, hakusema mtu mmoja au wawili au watatu. Amesema nyote, kila nafsi iliyo hai Yesu alifia msalabani. Na kwa sababu hiyo basi aliikomboa. Na kama alikomboa, ndio maana anaagiza, anaita njoni kwangu. Tena ni kwa sauti ya upole, mpenzi mtazamaji msikilizaji, ni sauti ya upole, anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Amekwisha ona tumelemewa, njoni kwangu mjitieni nira yangu, maana nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi, si mzito. Kwa nini nasema si mzito? Alikwisha uchukua pale msalabani, alipomwaga damu yake pale msalabani, ni kana kwamba alichukua mzigo wote. Wewe ni kujitoa kwake, kusalimisha maisha yako kwa Kristo. Hapo ndipo utakapogundua kwamba nira ya Kristo ni laini. Mpenzi mtazamaji, msikilizaji, katika kipindi hiki cha leo nataka nikwambie Yesu amekuandalia eneo sahihi, ili mradi tu ujitoe. Nikualike hapo ulipo, pata nafasi ya kujitoa. Njoo kwa Yesu, atakupumzisha. Hakika nira yake ni laini na mzigo wake mwepesi, hutajuta. Njoo kwa Yesu, Yesu anakuita. Tuombe. Baba mtakatifu na Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, wakati huu tazama baba yule, mama yule, mtoto yule, yule ndugu ambaye amekutazama katika kipindi hiki kupitia neno lako, anajitoa kwako na akihitaji ya kwamba aweze kusogea karibu na wewe, kwa maana umekwisha uonyesha ukombozi wake. Na kwa sababu kama ndivyo Yesu, endelea kumbariki, endelea kumtakasa, endelea kumlinda na shikilia maisha yake hata atakapofikia katika utamati wa dahari. Hicho tunavyoomba katika pendo lako Yesu, kila amini anaseme amen. Amen.
Amen.